Baada ya kituo cha forodha cha pamoja cha mpaka kati ya Tanzania na Zambia kuanza rasmi kutumika, good news iliyotangazwa leo na Benki Kuu ni kuwa magavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga na Benki ya Zambia Dr. Denny Kalyalya watatia saini makubaliano kuhusu matumizi ya fedha za nchi mbili za Tanzania, yaani shilingi, na ile ya Zambia, yaani kwacha, ili ziweze kutumika katika miji ya Tunduma na Nakonde. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Benki Kuu inasema, magavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga na Benki Kuu ya Zambia Dr. Denny Kalyalya wanatarajia kutia saini makubaliano ya kuruhusu matumizi ya fedha za nchi mbili za Tanzania shilingi na ile ya Zambia kwacha katika kufanya biashara na uwekezaji katika miji ya mpakani ya Tunduma na Nakonde. Makubaliano hayo yatatiwa saini huko Tunduma mkoani Songwe tarehe 21 Septemba 2018 mbele ya mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadier General Nicodemus Elias Mwangela. Tukio hilo litafuatiwa na mkutano wa hadhara. Lengo la makubaliano hayo ni kuwezesha kupokelewa kwa sarafu za nchi hizo mbili na taasisi rasmi za fedha, ikiwa ni pamoja na mabenki ya biashara ya pande zote mbili bila kikwazo chochote. Nia ya hatua hii ni kurahisisha biashara kati ya nchi hizi mbili, kuondoa biashara holela ya fedha za kigeni mpakani na kuziwezesha serikali ya Tanzania na Zambia kujipatia mapato stahiki ya kodi na tozo kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanyika katika miji hiyo. Benki Kuu za mataifa haya mawili rafiki zimefikia hatua ya kusaini makubaliano hayo baada ya utafiti na majadiliano yaliyoanza tangu mwaka jana, ambayo yalikuwa na lengo la kupambana na biashara holela ya fedha za kigeni na kuwawezesha wananchi wa pande zote kunufaika na shughuli za kiuchumi za mpakani. Aidha, makubaliano hayo yatasaidia kuleta ushindani wa haki kwa taasisi za fedha, mabenki na maduka ya kubadilishia fedha za kigeni katika biashara na kuziwezesha benki kuu zetu kusimamia ipasavyo ujazi wa fedha katika soko. Wananchi wa Tanzania na Zambia wamekuwa wakishirikiana katika nyanja mbalimbali kwa miaka mingi. Ushirikiano huu uliimarishwa zaidi na viongozi waasisi wa mataifa haya, Dr. Kenneth Kaunda na hayati Mwalimu Julius Nyerere, kwa kuanzisha reli ya pamoja ya Tazara, bomba la mafuta la Tazama, harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika pamoja na masuala mengine mengi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Viongozi wa sasa wa serikali zote mbili, yaani Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Edgar Lungu, Rais wa Zambia, wanaimarisha na kuendeleza ushirikiano huo. Hatua za utiaji saini wa makubaliano hayo unatarajiwa kuongeza hamasa kwa wananchi na taasisi mbalimbali kufanya shughuli za kiuchumi ili kujiletea maendeleo na kuchangia maendeleo ya mataifa haya mawili. Ni taarifa iliyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania, idara ya uhusiano wa umma na itifaki.